Msikilizaji ameandika, tumsifu Yesu Kristu, Baba Askofu na Radio Maria kwa ujumla. Anapenda kuuliza kwa nini Petro na Sila walifungwa. Anaitwa Maria Mahona kutoka Shinyanga.
Labda nikusomee kabisa katika Matendo ya Mitume, nisianze mimi kujisemea semea. Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 19 mpaka 23. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota katika sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makazi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanakataza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makazi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Hawa ni Petro na Sila. Walipokwenda kule wakafanya nini? Walimponya kichaa. Na huyu kichaa watu walikuwa wanamtumia kupata pesa. Anakwenda anapofanya ukichaa wake, watu wanampa msaada, wanampa hela, wao wanachukua. Hivyo alikuwa ni kama kitega uchumi. Hivyo alipomponyesha wakakasirika. Ndio wanasema kwamba na bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, kwa sababu huyu mtu alipopona alikuwa tena hawezi kuwasaidia tena. Na halafu ukitoka hapa ndio inafuata ile simulizi lingine pale kwenye huyu alipomfunga, na usiku ikaja dhoruba, milango yote ikafunguka na pingu zote zikafunguka, na yule aliyekuwa analinda gereza lile akataka kujiua. Ndipo Paulo akamwambia, usijiue, usijiue, sote tuko humu ndani. Na akaja akakuta wote wako ndani, na yule mlinzi wa gereza naye akaongoka akawa Mkristo. Hivyo ni story ndefu sana. Ukitaka kujua zaidi hapo, nenda katika Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 19 mpaka 23, au kuendelea, anza tena kabla. Unaweza kusoma sura nzima ya 16, utapata juu ya simulizi hili la Sila na Paulo.